Bwana, mambo ni aje ndani ya Masesyo Online TV 255 all the way from Tanzania. Kazi yangu na mikiki mikiki yangu kila siku ni kukuletea update kali, trending kali, headline cha muhimu ambacho nipende kukukumbusha shabiki yangu ni usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kuturn on notification ili mtu wa kwanza kabisa kupata zile update kali na video kali zote zinazotrend mitandaoni.
Ya kitu cha
Na wewe ambaye tayari usha subscribe ni kwambie asante na Mungu akubariki. Na kama tunavyojua leo ni Jumapili, na Jumapili basi nakuachia na neno moja ambalo linasema haki yangu kama nuru na hukumu yangu kama azuhuri. Basi fanya kutafakari na nakutakia tafakari njema. Na tetesi zinazoendelea mitandaoni ni kusema kwamba Diamond Platnumz kanunulia Tanasha Donna nyumba ya kuishi. Tunajua Tanasha Donna ameondoka pale Mbezi Beach ambapo anakaa Diamond Platnumz ni kutokana na shida moja, familia Diamond Platnumz ilikuwa impendi mwanadada Tanasha Donna na mtoto wake Nasibu Jeyala. Hicho ndo kisa ambacho kilichangia Tanasha Donna aondoke pale, na Tanasha Donna tuliona alikuwa anazuiliwa na Mama Dangote kuwa msanii. Na kama tunavyomwelewa mwanamuziki Diamond Platnumz, mwanamuziki wa kizazi kipya, anamwongelea Nasibu Abdul Jayala. Diamond Platnumz anapopenda sifa basi akaamua amnunulie Tanasha Donna nyumba pale Nairobi, na sasa hizi Tanasha Donna atakuwa anakaa Kenya na huku Diamond Platnumz atakuwa anakaa Tanzania. Na huku tumekuja kushuhudia maneno mengi mitandaoni kwa kusema Diamond Platnumz atakuwa anajihusisha kimapenzi na mwanadada kutoka Nigeria ambaye anafahamika kwa jina la Malaika, lakini hatujaelewa kisa kikubwa sana kilichochangia mwanadada Tanasha Donna aachwe na msanii Diamond Platnumz. Tulisikia tu tetesi kadha wa kadha, tuliona pale Tessy Chocolate wakisema kwamba anatoka na Diamond Platnumz, lakini hatukupata uthibitisho kamili kwamba Tessy ana mimba ya Diamond Platnumz au aishawahi toka na Diamond Platnumz. Ni kisa ambacho tunakisubiria kwa sababu ukweli unaishi na uongo unadumu kwa muda mfupi. Tutayaona yote hapa hapa ndani ya Eiza. Tanasha Donna amefunguka kwa kusema haoni umuhimu wa kuwa karibu na familia ya msanii Diamond Platnumz, hivyo anaona bora atulie na mtoto wake Nasibu JR Junior, atulie pale Kenya na waendelee na maisha yao kila siku, huku Tanasha Donna akiwaweka kila siku wa Tanzania kuwa tayari kwa nyimbo zake mpya ambazo zinakuja. Na ikumbukwe Tanasha Donna ni mwanadada ambaye alikuwa ana jina kabisa, ila baada ya kufika kwa msanii Diamond Platnumz tumeona Tanasha Donna amepata jina, huku tumekuja kuangalia YouTube ya Tanasha Donna ina watu takribani 128,000. Kwa ni kitu ambacho Tanasha anajivunia na ngoma zake tatu ambazo zimemweka kwenye headline, na tunasubiria michapo yake na ngoma zake mpya ambazo zinakuja hivi soon. Usisahau kudropisha comment yako sehemu ya comment section, utakuwa umetisha ile mbaya ile kinoma noma. Na mwanadada Tanasha Donna ametuweka wazi kwa kusema ana ngoma yake na msanii Ali Kiba, kwa tujiandae kwa mashuti mengi mwaka 2020 ya 2020.